Au matumaini. Matumaini yenye uhakika. Yaani kuna kitu unakitumaini kinakuja, unakitarajia kinakuja, halafu una uhakika nacho kinoma. If do you know the first measure of faith, or rather the man that we call the father of faith, he was faithing upon blessing. If I put it right. Mtu ambaye anaitwa baba wa imani, hiyo imani mpaka anaitwa baba wa hiyo, aliimania baraka. Kama hicho ni Kiswahili sahihi. Mmeelewa watumishi?
Yes.
Huyo tunayemuita baba wa imani. Huyo tunayemuita baba wa imani
Yes.
aliimania baraka. Imani maana yake nini? Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kumbe Mungu alipomwambia Abraham nitakubariki, jamaa akawa na uhakika, ninakokwenda huko mbele huko siharibikiwi mimi. Ndio maana huyo mtu unaweza ukamtoa kwao, alikuwa na mashamba na kila kitu, hana ardhi, Mungu akamwambia nitakupa.
Yes.
Akawa na uhakika, huko nakoenda huko siishi kubaya. Watu unaweza ukaondoka kwa babako na mamako, huna hela, wakakubariki tu, alafu naamini huko nakoenda huko, hii, huko nakoenda huko.
Amen.
Mi watu wa Mungu niwaambie ukweli, nisikilizeni mimi vizuri. Maisha mnayoyaita magumu sio magumu.
Amen.
Natafuta siku mwaka huu kabla hujaisha niwape shuhuda ndefu kutoka hapa na Mwanza. Nawaza nikianza kuhadisia naweza nikaishi labda Chalinze. Ndefu mno. Unaimania baraka. Si mmeelewa hiyo Kiswahili nzuri? Mwambie jirani yako aliyeitwa baba wa imani. Si unajua baba maana yake source, eh?
Aliyeitwa Baba. Yes.
Kwa anapoitwa Abraham, anapoitwa baba wa imani, maana yake from him we are sourcing faith.
Yes.
Baba wa imani. Naona upako wa watumishi wa Mungu bado nausikia hapa. Hao wajua mamenta wangu hawa. Najifunza namna ya kwenda na muda na nini na nini kutoka kwao. Watu wa mipango. Hawavurugi utaratibu. Mimi tunachanganya. Unaona kwa mfano hapa.